Kwambieni hapa niko kwa Mkinga wa kwanza Sanga International, ndio bingwa kuleta vifaa vya pikipiki. Huyu ndo alobuni kuleta vifaa vya pikipiki Kariakoo nzima. Labda nikwambie leo niko na meneja. Meneja, unasema takriban una miaka 5.
Eh bwana,
Wangapi uliwasaidia kwenye game la pikipiki miaka 5 hiyo ambao walioendelea kupitia kichogo chako?
tumewatajirisha wafanyabiashara wengi sana ambao walikuwa wanafikiria kwanza biashara spare za pikipiki, wamekuwa na sasa hivi ni machampion. Sisi tunajivunia kufanya kazi na hawa, ndio maana mabalozi wetu wamekuwa kutusimamia na kazi zinakwenda vizuri.
Jamani, labda kama mnavyoona huyu ndo Sanga aloshindikana.
Waambie bosi,
Tuna vitu vyote vya boxer na nini, pikipiki gani?
kila kitu, aina zote za bodaboda, sisi spare za pikipiki tunauza.
Oya, labda nikwambieni biashara hii sasa hivi sio wanaume tu, hadi kina dada mkija njoeni, tukupeni mawazo, tukupeni ushauri na yenyewe mfungue maduka ya pikipiki. Sio kina baba tu, hata kina dada. Mipango imekuwa mingi, mifumo imebadilika. Njoo sister du, njoo chukue ushauri kwa Sanga, akupe kila kitu na wewe uanze duka lako la pikipiki. Sio, unanielewa warembo kama unavyoambia. Unaambiaje?
Sisi ndo mabingwa wa uuzaji wa spare za kila siku.
Samahani, siku nyingine nikija kwanza usivae hizo laba.
Sawa, hiyo imeisha.
Sawa. Jinsi limepauka hilo. Unaona hapo tuko kwenye interview.
Sasa sawa. Yaani sisi ndo mabingwa na ndo watu ambao tumeweza kuwajenga wafanyabiashara wengi wamekuwa na wameweza kufika mahali.
Kwanza sie mabingwa, ongelea sana masuala ya matapeli. Wengi wanachukuliwa vitu wanaagiza wapewi kwenye makampuni mbalimbali. Jamani, labda nikwambieni, kampuni ni moja tu, Sanga Spare Parts. Ukiagiza vitu vyako ndani ya siku moja, ndani ya siku 2 vishafika. Ukitaka kwa ndege, ukitaka kwa daladala, ukitaka kwa basi. Ogopa sana, winga wako wengi sasa hivi, kama mambo ya simu, vishoka makumbusho. Wasomi hai.